Tuseme pole kwenyu, mjikaze na neema na faraja ya Mwenyezi Mungu iwatoshe kwa wakati huu. Kwa sababu ya masaa, mimi niko na jambo moja tu la kusema. Mheshimiwa President William Ruto ambaye tulikuchagua, tulikuwa chama moja sisi na Kinyaga Kuya. Mambo mengi na umefungua mwaka ukisema kila mtu akuja akisema track record yake, track record yake. Umesema pia utachaguliwa kwa sababu ya kujenga. Hapa Murang'a nimeketi na governor wa Murang'a, nikamuuliza nyumba za housing mumefungua ngapi? Akaniambia zero. Pale Kajiado I am sure it's nataka achaguliwe na track record. Kama Nyandarua amejenga nyumba kura 200. Kama Murang'a hakuna nyumba imeingiwa, pia hapa asipewe nini? Pale Kajiado hakuna nyumba ya housing imeingiwa na mtu yoyote. Kwa hivyo apewe kura ngapi? You have said let us use the track record for election. The track record of William Ruto, according to him, is affordable housing. In Nairobi, nimesikia nyumba zimepeanwa ni 1400. Apewe kura ngapi? 1000. Kura zingine zote lazima tuseme William Ruto ndio rais Kenya, atakuwa wa kwanza kwenda oneterm, na hatuna msamaha kwa kumwambia aende kwa term moja. Na nikienda kumalizia, hakuna vile mtu ataua watoto, hakuna vile mtu ataua uchumi na mtuambie achaguliwe mara ya. Na nikimalizia, kama United Opposition tutaelewana na tutatoa candidate mmoja wa kupambana na Kasongo aende akienda. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Gogoyo. Meja, MP wa Kayole.
Asanti Bwana Munyoro. Familia ya Aris tukiongozwa na Mheshimiwa Gakuya, kanisa and our second deputy president na wale wote tumekuja kuomboleza pamoja. Mungu ni mwema na kila wakati. Happy New Year. Happy New Year. Asanteni. Kwa majina naitwa Meja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central. Embakasi Central ni kule Kayole, Nairobi County, na najivunia kuwa mbunge wa Embakasi. Niseme ya kwanza, niko hapa kwa niaba yangu, familia yangu na watu wa Embakasi Central, kwa sababu Mheshimiwa Gakuya, hata kama mama yake sikumjua, Mheshimiwa Gakuya amekuwa baraka kwangu, kwa familia yangu na kwa watu wa Embakasi Central. Wakati nilichaguliwa kuwa mbunge, yule mtu alinionyesha vile mtu ana behave, nilionyeshwa njia na Mheshimiwa Gakuya. Na kwa hiyo na mimi Gakuya nikasema ile barabara unasema twende, hiyo lazima nikufuate. Kwa hivyo nataka niulize watu wa Murang'a, watu wa Nairobi, Mheshimiwa Gakuya anatafuta kiti ya governor ya Nairobi. Leo tuko hapa kwa sababu Gakuya ako na machozi. Kweli ama sio kweli? Na sisi ni jukumu letu kuhakikisha hiyo wakati ikifika, na sisi tutapanguza yeye machozi na hiyo kiti ya governorship ya Nairobi. Niseme tusiongee sana, mama ameninua sifa mingi. Kwa hivyo tukiangalia mama amekuwa mtu mzuri. Mchungaji, umefanya nifikirie kitu yenye sijawahi fikiria. Wakati umesema tufanye hesabu, nimefanya hesabu nikaona alikuwa na mimba miaka 6. Kwetu tuko wengi kidogo. Nikaona mama yangu alikuwa na mimba miaka 7 na kitu. Nikafikiria na vile mnasema na zile shida naonanga wa mama wanapitia, ndio huyo mtoto afike hapo. Nikaona ni ukweli wa mama wanafaa kuheshimiwa. Wakati tunaheshimu wa mama, lazima tuheshimu hawa watoto wao.
Wakati president anasimama anasema watoto wapigwe risasi, ni kukosea wamama heshima. Wakati president anakataa kutuma pesa ya capitation ndio watoto wetu waende wasome, hiyo ni kukosea wamama heshima. Tuseme namna hii, watu wa Murang'a, Nairobi, sisi tumeongea na lugha moja, na sisi tumesema Kasongo ni one term. Tumesema Kasongo ni nini? Kwa sababu ile maongo ama ile uongo tumepewa ile Nairobi yetu, sisi hata hatujui iko namna gani, ni mingi sana. Na hapa Murang'a najua uongo imekuwa mingi, lakini viongozi wa Murang'a na viongozi wa Kikuyu, mimi nawaomba tafadhali, tafadhali tuheshimiane, ama namna gani? Watu wakisema wako one term, hao ndio walitupatia nini? Ama nani alisema? Nani amepatia sisi kazi? Si nyinyi mmetupatia kazi? Sawa Munyoro. Kama nyinyi ndio mmetupatia kazi na mnasema nyinyi mnataka kuwa one term, hiyo ni jukumu langu kufuata nyinyi vile mnasema, ama namna gani? Si ndio hiyo? Nataka niseme tulikuja hapa Murang'a tukikuja kuuza hasra, kwa sababu tulikuwa tunajua Wakikuyu wanapenda sana maneno ya biashara, na tukiwaambia maneno ya biashara itainuka ni bottom up, watakuja waingie. Sisi wote tukiongozwa na kanisa ndani, kweli? Sasa amejua Wakikuyu wameerevuka. Sasa anaangalia tena pande ingine. Sasa hii maneno ya Singapore, hiyo sio nyinyi mnauziwa, inauziwa wale wengine wenye wanafaa kudanganywa, kwa sababu hao hawawezi danganywa na nini? Na hasra. Kwa hivyo sisi naomba, nataka niseme namna hii ya mwisho, kama viongozi tushikane. Seneta wa Nairobi, na kuheshimu, ile kazi unafanya ni mzuri. Nimeona wanakurushia mawe. In Kikuyu we say, mti yenye haina matunda hairushiangwi mawe na vijana. Kwa hivyo ile matunda uko nayo, na kwa kusimama ukweli na kusimamia Wakenya na ukweli, ndio unaona hiyo mawe inakuja. Wakufukuze wasikufukuze, Nairobi tunakuheshimu na tutasimama na wewe. Asanti sana na Mungu awabariki.
Asante sana Major. I want to apologize to the moderator and the clergy. Nĩ tuoya kahinda karaihu mũno, no ngwenda kuga ng'ombe noru nĩ mũĩ ndĩthĩnjĩkaga, githĩ tiguo? Na twĩna mũteti. Your Excellency, we seek your apology. I mean, I want to apologize and seek your understanding. We have very many people. So Senator, tafadhali, ingekuwa namna hiyo. Ya mwisho, andũ a Kĩgumo tũkũiyũria basarĩ.